Amen. Asante sana Brother Jim, nimshukuru Mungu kwa ajili yako na dawati zima la Bible Study, na tuende moja kwa moja kwenye kuomba. Baba na Mungu wa utukufu, katika jina la Yesu tunakuja mbele ya kiti chako cha rehema majira na wakati huu ili kuweza kujifunza kutoka kwako. Kwa majira na nyakati mbalimbali umekuwa ukiwasimamisha watumishi wako kwa ajili ya kusimamia makusudi yako. Na nyakati ulimsimamisha Moses, wakati uliwasimamisha kina Elia, na wakati ulisimamisha mitume, na wakati uliwasimamisha wafia dini, church fathers, na siku ya leo Bwana una watumishi mbalimbali. Tunakushukuru kwa ajili ya mchungaji Chove ambaye umemwandaa kusimama kama kuhani wa zamu siku ya leo. Tunakwenda kumweka mikononi mwako ukamtumie kama ulivyokusudia, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen. Amen. Amen. Asante sana Baba Mchungaji Nasua kwa ufunguzi wa kipindi chetu, na sasa hivi nitaenda kumkaribisha Brother Jerry atueleze, atuelekeze ruli zetu na regulations za kipindi chetu, na amkaribishe Baba Mchungaji Chove. Karibu Brother Jerry.
Amen, amen, amen. Asante sana Brother Jimmy kwa ukaribisho. Asante sana Mchungaji Nasua kwa kutufungulia kipindi kwa sala ya jioni. Karibuni wote katika Bible Study ya wiki hii. Naam, kama kawaida basi kumbuka laini zetu zipo katika mute. Utakapofika ule muda maswali na majibu, dakika kama 43 kuanzia hivi sasa, utapata nafasi hiyo ya kuuliza swali ama kuchangia. Na kumbuka basi nafasi yako ya mwisho vile vile ya kuweza kuwa shemasi, uweze kukaribisha wengine. Tafadhali kamata ile flyer, wakaribisha watu wengine watatu, ukiwa taarifu kwamba Bible study yako ile upendayo kwa Kiswahili ipo hewani. Naam, kama ambavyo tumeona basi, Ijue Neema ya Mungu na uweza uliomo ndani yake. Hiyo ndio title ama ndio heading ya somo ambayo tunaianza leo kwa mara ya kwanza, sehemu ya kwanza, na tunamshukuru Mungu basi kwa mara ya kwanza kwa mwaka huu Mungu ameweza kutuwekea na kutuarishia mtumishi wake wa Mungu, Mchungaji NicholasChove. Huyu ni mchungaji ambaye hahitaji introduction at this time katika madhabahu haya ya Umoja, kwa sababu tumekuwa naye kwa muda mrefu sana. Tunamshukuru Mungu kwa pamoja na ukali wa maisha kwa maana ya ratiba, basi ameweza kuweza kupata nafasi ya kuweza kuwa pamoja nasi katika siku ya leo. Na mimi bila kupoteza muda basi naomba niukaribishe na nimkaribishe mtumishi wa Mungu Mchungaji NicholasChove, sehemu ya kwanza hii ya Ijue Neema ya Mungu na uweza uliomo ndani yake. Karibu sana baba mchungaji.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen, amen, amen.
Amen. Amen.
Ameongeza sauti kidogo mtumishi, uko kwa mbali mno.
Basi namshukuru Mungu ambaye amenipa nafasi ya kuweza kusema na watu wake ambao amewaumba, na pia ninamshukuru Mungu kwa ajili ya viongozi wote waliotangulia, Mchungaji Absalom, kaka Jimmy, kaka Jerry na wengine wote ambao wamekuwa sehemu. Mungu awabariki sana. Na kama alivyoeleza kaka Jerry, tutakwenda na tutajifunza neno la Mungu katika eneo linalosema Ijue Neema ya Mungu na uweza uliomo ndani yake.
Amen.
Lakini kabla ya kuanza kuzungumza maneno ya Mungu, ningependa niombe. Baba na Mungu unayeishi, Jehova ndilo jina lako. Umesema katika neno lako kwamba vitu vyote vitapita, lakini maneno yako hayatapita kamwe. Hivyo Mungu, ninakusihi kama uishivyo katika jina la Yesu, neno lako lifanyike mbegu katika maisha ya kila mmoja wetu, ili litusaidie kupiga hatua na hatimaye kukaa miguuni pako. Tunakushukuru sana Mungu. Hivyo ninanyenyekea mbele zako ili nitumike kama chombo tu, maana ni wewe umetoa nafasi hii ya kuweza kufanya haya kwa majira na wakati kama huu. Ninaomba Mungu, nisifanye jambo lolote kwa ajenda ya kwangu binafsi, bali ajenda yako Mungu ikasimame. Nakushukuru kwa ajili ya kila nafsi ambayo imeingia kwenye Bible study hii na hata ambayo itaingia kwenye Bible study hii. Roho wako Mtakatifu awahudumie watu wako sawa sawa na mapenzi yako. Hivyo ninaiweka laini hii mikononi mwako, na kila kitakachofanyika kikuletee wewe heshima, sifa na utukufu. Ni katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, Mungu mmoja, na kila mwenye neema ya pumzi ya uhai aseme amen kwa Bwana yetu Yesu Kristo.
Amen. Amen. Amen.
Amen.
Amen. Nitazungumza katika vipengele kadha wa kadha. Of course tutaliangalia neno la Mungu, lakini nitazungumza kwanza nini maana ya neema. Neema ya Mungu ni nini? Halafu tutaangalia neema ya Mungu inapatikana wapi. Halafu pia tutaangalia neema ya Mungu ina uweza gani. Kwa hiyo ni mambo ya msingi sana hayo, ni maswali ambayo unapaswa mtu kujiuliza unapoelekea kutaka kuijua neema ya Mungu. Sasa neema ya Mungu ni kibali cha kiungu ambacho Mungu humpa yeyote sawa sawa na rehema zake. Narudia tena, neema ya Mungu ni kibali cha kiungu, ni kibali ambacho Mungu anakitoa, na kibali hiki kinatoka kwake yeye mwenyewe Mungu, na anampa yeyote sawa sawa na rehema zake. Sasa hii neema ambayo inatoka kwa Mungu itusaidie tujue kwamba as long as Mungu yupo, neema ipo. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba neema ya Mungu ilikuwepo, ipo na itaendelea kuwepo. Ila cha msingi kukijua ni kwamba neema inafunuliwa kwa nyakati na namna sawa tofauti, sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo neema ipo, ilikuwepo, ipo na itaendelea kuwepo, lakini inafunuliwa kwa nyakati na namna tofauti, sawa sawa na mapenzi na rehema zake yeye Mungu. Now, sasa kwetu sisi neema imefunuliwa kupitia Yesu Kristu kwa njia ya imani. Kwetu sisi, kwa kizazi chetu, kwa nyakati zetu, neema ya Mungu imefunuliwa kupitia Yesu Kristu kwa njia ya imani. Maandiko yanasema, ukiangalia Yohana ule mlango wa kwanza mstari wa kwanza mpaka wa tatu, anazungumza habari ya neno. Anasema hapo mwanzo kulikuwako na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Kwa hiyo ina maana ya kwamba huyu neno ndiye Mungu mwenyewe. Na kama huyu neno ndiye Mungu mwenyewe, na ndiye aliyeumba vitu vyote. Sasa huyu neno ukisogea chini mstari wa 14 anasema naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, umejaa neema na kweli. Kwa hiyo hii neema iko ndani ya huyu neno, na huyu neno amefanyika kuwa mwili. Na hii neema hii ambayo tunajua kwamba hii neema inatoka kwa Mungu, na huyu neno ndiye Mungu mwenyewe. Napenda watu wanielewe vizuri sana na wanielewe taratibu sana. Na ndio maana nimesoma kuanzia huo mlango wa kwanza mstari wa kwanza mpaka mstari wa 3, kwamba hapo mwanzo kulikuwako na neno, naye neno huyo alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Yaani huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Yaani huwezi kumtofautisha Mungu au kumtenganisha Mungu na neno lake. Yaani neno la Mungu ni Mungu mwenyewe. Sasa ndio maana anasema vyote vilifanyika kwa huyo. Kwa uumbaji wa Mungu aliumba kwa kutumia neno. Kwa hiyo neno mwenyewe ndiye aliyeumba. Sasa ndio maana anatuambia kwamba huyu neno amefanyika kuwa mwili. Na huyu neno alipofanyika kuwa mwili akakaa kwetu. Na watu walikuwa wanapata shida kumuelewa Yesu wakati anakaa pamoja nao. Na ndio maana akawaambia, niko pamoja na nyinyi, mnanifahamu, ulimwengu haunijui, lakini nitakuwa ndani yenu ninyi. Kwa hiyo tunaona kwamba huyu neno amefanyika kuwa mwili na huu mwili sasa umejaa neema na kweli, na utukufu wa Mungu unadhihirika hapo, unaonekana hapo. Kwa hiyo sisi neema kwetu imefunuliwa kwa hii njia ya Yesu. Kwa hiyo anasema anakaa kwetu, nasi tunauona utukufu wetu, utukufu wa Mwana, utukufu wa Baba kupitia Mwana. Lakini ukiangalia Waefeso ule mlango wa pili, Waefeso, huu ni waraka wa Paulo kwa Waefeso, ule mlango wa pili kuanzia mstari wa 4 mpaka wa 7, anasema hivi: lakini Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema, kwa mapenzi yake makuu alitupenda, hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituhuisha pamoja na Kristo. Nazungumza habari ya imani, pamoja na Kristo, alituhuisha pamoja na Kristo, yaani tumeokolewa kwa hiyo neema. Yaani ni neema ya Mungu ndio imetuokoa. Kwa huyu Kristo alituhuisha tangu tukiwa na dhambi, tukali tukiwa na dhambi. Anasema akatufufua pamoja naye, akatuketisha naye katika ulimwengu wa roho. Maana ana shift hapa kutoka katika mtazamo wa kimwili kwenda katika mtazamo wa kiroho. Kwa hiyo kutoka katika ulimwengu wa mwili kuingia katika ulimwengu wa roho. Anasema katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu, ili katika zamani zinazokuja audhihirishe wingi wa neema yake upitao kiasi kwa wema wake kwetu sisi katika Kristo Yesu. Kwa hiyo wingi wa neema, kwa sababu amesema huyu neno amejaa neema na kweli. Anasema kuisha sisi kwa njia ya huyu Kristo. Ukumbuke kwamba anasema neema imefunuliwa kwetu kwa njia ya Kristo.
Kwa hiyo anatuhuisha sisi kwa njia ya huyu Kristo. Anasema sasa huyu Kristo, ili neema ipitayo kiasi kwa wema wake sisi kupitia Yesu udhihirike. Anasema kwa maana mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zetu, ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo. Na anasema mtu awaye yote asije akajisifu. Na hicho ni kitu kizuri sana cha kuelewa. Ukifika mahali ukiona kwamba mtu anajisifu, ina maana huyu mtu hajatambua neema ya Mungu. Kwa sababu neema ya Mungu ni kipawa, ni kwa imani. Mungu anaachilia neema yake, anaifunua neema yake kwetu. Sasa tunapokuwa na Kristo ambaye amejaa neema ndani yetu, ina maana neema inafunuliwa kwetu kupitia huyu Kristo. Neema inafunuliwa kwetu kupitia huyu Kristo. Na mstari wa 10 anasema, maana tu kazi yake, sisi ni tu kazi ya Mungu, tuliumbwa katika Kristo Yesu. Anabadilisha tu lugha hapa, angesema tuliumbwa katika neno ambalo lilikuja likafanyika mwili, lakini anasema tuliumbwa katika Kristo ili tutende mema ambayo tokea awali Mungu tengeneza ili tuenende nayo. Hiki kitu napenda watu wakielewe kiundani, maana hii ni Bible study. Vizuri sana kuelewa. Ni vizuri sana kuelewa kwa sababu wakati mwingine tunafikiri matendo yetu yanatakiwa yapate sheria. Sheria inatakiwa i-catch up kwenye matendo yetu, kwa sababu sisi hatuko chini ya sheria, tuko juu ya sheria. Maana yake ni nini? Maana yake kupenda kwetu sio lazima tuambiwe upende. Yaani kupenda ni matokeo ya kilichomo ndani yetu. Yaani kimsingi watu ambao wanaongozwa na Roho, watu ambao Kristo yuko ndani yao, paswa hata wasiwekewe kabisa vibao vya kusema endesha hapa spidi ya 40. Yaani hawakupaswa kabisa kuambiwa hata hapa usitupe taka, kwa sababu ndani yao kuna nguvu ambayo inazungumza ile sheria iliyomo ndani ya Mungu. Kwa sababu kwa maneno ya Kristo, yeye ambaye ameingia ndani, amejaa neema na kweli. Viwili vikubwa sana. Maana yake ni kwamba anakufunulia, ndio maana ndani yako anakufunulia dhambi. Yesu anaishi ndani yetu kwa njia ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo anafunua dhambi. Kwa hiyo neema inadhihirika ndani ya wote waliokaa Kristo ndani yao na wao ndani yake. Neema yake inadhihirika. Ni msingi sana kulielewa hilo kwa kina sana. Soma Marko ule mlango wa 16. Marko mlango wa 10, Injili ya Marko. Hii ndio injili ya kwanza kuandikwa katika injili hizo tatu, hizo nne. Katika Synoptic Gospel, hii ni injili ya kwanza kuandikwa. Marko ule mlango wa 16 ni mlango wa mwisho, ukianzia na ule mstari wa 16. Marko 16 kuanzia ule mstari wa 16. Anasema, aaminie na kubatizwa ataokoka. Nazungumza mara nyingi sana kuhusu ubatizo. Ubatizo ni entrance.
ya kuingia katika family ya Kristo ni conversion, yani kuwa converted, yani kuingia katika familia ya Kristo ni kwa njia ya ubatizo. Sasa anasema na huu unafanyika kwa njia ya imani. Anasema aaminie na kubatizwa ataokoka, ataokoka, na asiyeamini atahukumiwa. Lakini anasema na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Haya ni maneno ambayo anazungumza Yesu. Anasema waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, wala wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa, wataweka mikono yao juu ya wagonjwa, nao watapata afya. Basi Bwana Yesu baada ya kusema nao akachukuliwa juu mbinguni, akaketi mkono wa kuume wa Mungu. Huu mkono wa kuume kwa lugha ya kiskola ya kibiblia maana yake ni mahali sahihi, sio upande. Haisimami katika upande. Ina maana kwamba mahali sahihi, yani mahali sahihi. Kwa hiyo anasema amekaa pale kiti, ndipo mahali sahihi, na hapo ndipo inapopatikana neema, maana neema iko ndani ya Mungu mwenyewe. Kwa hiyo Yesu yuko mahali sahihi. Ndio maana unaambiwa kwamba aliinuliwa juu kwa sababu ya unyenyekevu na kila kitu, aliinuliwa juu ili kila goti lipigwe na kila ulimi ukiri kwamba yeye ni Bwana. Na sehemu nyingine anasema wazi kwamba yeye sio kwamba alitolewa, aliuachilia mwenyewe uhai wake, kwa maana ana uwezo wa kuutoa na kuutwaa. Kwa anasema basi Bwana Yesu baada ya kusema hayo akachukuliwa juu akakaa kwenye sehemu ya upande wa kuume, yani mahali sahihi pa Mungu. Nao wale watu wakatoka wakahubiri kote kote kote, Bwana akitenda kazi pamoja nao. Sasa huyu Bwana akitenda kazi pamoja nao, maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba huyu Kristo ambaye alikuwa anakuwa ndani yao katika njia ya Roho Mtakatifu, na ishara hizo zikafuatana nao, kwa sababu Bwana alikuwa anatenda kazi pamoja nao. Ukumbuke kwamba huyu Bwana amejaa yeye neema na kweli, amejaa neema na kweli. Fungua Warumi ule mlango wa 5. Warumi mlango wa 5. Paulo anazungumza Warumi mlango wa 5 kuanzia ule mstari wa kwanza. Paulo anazungumza anasema, basi tukiisha kuhesabiwa haki itokayo katika imani, anasema na muwe na amani kwa Mungu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo mtu anapookoka, maana kuokoka kwenyewe ni kwa neema. Kwa hiyo anapookoka, anapookolewa, huyu mtu anakuwa amehesabiwa haki. Na anapokuwa anahesabiwa haki, hii haki anahesabiwa kwa sababu anayeonekana ni Kristo Yesu, sio yeye. Na hii damu ya Kristo ndio inayonena haki zaidi ya damu ya Abili kwa huyo mtu ambaye ana Kristo ndani yake. Yaani inanena kweli. Ndio maana inakuambia kwamba amejaa neema na kweli. Mstari wa pili anasema ambaye kwa yeye hata kwa njia ya imani kuifikia neema hii ambayo mnasimama ndani yake na kufurahi katika tumaini la utukufu wa Mungu. Yaani kwa njia ya huyu Kristo, kwa sababu kufikia kiti cha rehema njia ya Kristo. Sasa nazungumza kwa aaminie, neema imefunuliwa kwa njia ya Kristo. Na anasema sasa kwa sababu hiyo, kwa huyu, kwa njia ya imani kufikia Kupitia neema hii ambayo mnasimama ndani yake na kufurahi katika tumaini la utukufu wa Mungu. Kumbuke tuone utukufu wa Mungu, utukufu wa Baba kupitia Mwana ambaye amejaa neema na kweli. Anasema mstari wa 3, wala si hivyo tu, ila namfurahi dhiki pia, mkijua ya kuwa dhiki kazi yake ni kuleta saburi, na kazi ya saburi ni uthibiti wa moyo, na kazi ya uthibiti wa moyo ni tumaini, na tumaini haitayarishi, kwa maana pendo la Mungu limekwisha kumiminwa katika mioyo yetu na Roho Mtakatifu tuliyepewa sisi. Kitu cha msingi hapa napenda tukielewe, kwa sababu Kristo ni life. Ndio maana anasema yeye, mimi ni njia, kweli na uhai. Sasa na nikisema kwamba yeye ni life, katika life ni kuna maeneo matatu. Sasa neno moja ni blessed life, yani ni life ya kubarikiwa. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba ni uhai wa kulizika, uhai wa kulizika. Na ndio maana anazungumza Paulo hapa, skola wamepambana sana kulizungumzia hili. Anazungumza Paulo hapa, anasema ila mfurahi katika dhiki pia. Kwa sababu gani? Kwa sababu ukishapata hii baraka ya kuridhika ambayo nayo inakuja kwa neema imejaa ndani ya Kristo, hautapata shida kwenye mambo mengi sana. Hujaona watu wana kila kitu lakini wana huzuni na wanalalamika kila wakati. Lakini ukaona kwamba mtu mwingine hana hata baskeli lakini anafurahi, hata viatu hana, lakini anafurahi na anamtukuza Mungu. Huyu mtu ana kitu ambacho kinaitwa ni baraka ya kuridhika ambayo inapatikana ndani ya Kristo, ambayo inaitwa blessed life kwa lugha ya Kiingereza, ambayo inatoka kwenye neno moja la Kigiriki ambalo limezaa haya maneno matatu, linaitwa zao. Kwa hiyo hapa hii blessed life, kwa sababu kuna blessed life, kuna eternal life na kuna physical life, hizo zote tatu, lakini hapa unazungumzia blessed life. Sasa hii blessed life ni maisha, ni uhai wa kuridhika. Yaani huyu mtu anakuwa anaweza akamtukuza Mungu akiwa mgonjwa au akiwa mzima. Anaweza kumtukuza Mungu akiwa ana fedha au hana fedha. Na hii ndio tunasema ni kwa neema, kwa sababu neema ikiachiliwa, inapofunuliwa neema kwake huyu mtu, hata pale mahali ambapo palikuwa ni mahali pa kulia, yule mtu anatabasamu, na ni kwa neema. Nitazungumza kipindi kitakachokuja uweza wa neema. Sasa hivi nazungumza tu neema yenyewe kwanza, tuielewe neema yenyewe kwanza. Kwa hiyo anasema hata kama huyu mtu anapita kwenye changamoto, hata kama huyu mtu anapita kwenye mapito, atakuwa na furaha. Huyu mtu ana kitu kinachoitwa kuridhika. Yaani amebarikiwa hapo kwenye kuridhika. Yaani anajua whether anapita kwenye amebarikiwa kwa namna gani, yani yeye zote anachokiona yeye ndani ya Kristo anaona baraka, regardless hata kama inakwenda kwenye mtazamo tofauti. Na ndio Paulo alikuwa anazungumza hapa, na ndio Paulo alikuwa anajaribu kuhakikisha kwamba Warumi wanalielewa hili, kwamba hapa wanafika mahali ambapo wanaweza kumshukuru Mungu, wanafurahi hata katika dhiki, kwa sababu anajua kabisa dhiki inayokuja kwa waaminio, watu ambao wana neema ya Mungu, kuja kwa ajili ya kuwajenga, inakuja kwa ajili ya kuwajenga. Yaani ni mtu anapoitwa kwenye interview. Interview ni sehemu ambayo mtu anakwenda kupata challenge, lakini challenge ile inakuja kuleta matunda ya mtu kupata kazi. Ni sawasawa na mtu anapokwenda kubeba mimba, ni kwamba anakwenda kwenye challenge, changamoto, Lakini mtu anafurahi, anashangilia kwa sababu anajua anakwenda kupata mtoto. Kwa hiyo ni jinsi ambavyo mtu anaweza akatazama. Sasa hivi vitu ni vigumu sana kuvielewa mpaka mtu awe ana hiki kitu kinaitwa blessed life ambacho kinapatikana ndani ya Kristo kupitia neema, ambayo neema iko ndani, imejaa ndani ya Kristo Yesu, ambayo ndio inahalalisha, ambayo ndio inafanya mambo mengi sana ambayo tutayazungumza wakati mwingine. Sasa ukiangalia kwa mwandishi wa Waebrania ule mlango wa 4, anapenda sana tuelewe mwandishi wa Waebrania ule mlango wa 4 ukianza mstari wa 12 anazungumzia habari ya neno, lakini huwezi kutofautisha neno la Mungu na Mungu. Napenda sana hiki kitu tukielewe. Neno la Mungu halitofautishwi na Mungu. Neno la Mungu ni Yesu mwenyewe. Na ndio maana Yesu alikuwa anasisitiza sana kila wakati, anasema kama maneno yangu yakikaa ndani yenu na mimi na nyinyi ndani yangu. Kwa hiyo na maana anasema hapo mnaomba chochote. Kwa sababu gani? Kwa sababu ndani ya kila kitu, yani ndani ya Yesu kuna kila kitu. Ndani ya Yesu kuna kila kitu. Wakati mwingine mwaomba hampati kwa sababu mwaomba vibaya. Sasa anazungumza kuanzia ule mstari wa 12 mlango wa 4 wa Waebrania, waraka wa Waebrania mlango wa 4 mstari wa 12. Anazungumzia habari ile ya neno. Anasema maana neno la Mungu li hai, maana Mungu yu hai. Napenda ukizungumza neno ujue unazungumza habari ya Mungu mwenyewe. Kwa hiyo ni vizuri sana uelewe hilo kwamba maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga wao wote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake. Amezungumza hivi vitu vitatu hapa vya msingi sana. Mnavyojua kwamba mwanadamu ni roho inayoishi ndani ya mwili, na ndio maana amesema hapa na viungo na mafuta, inayoongozwa na nafsi. Sasa kwa sababu hiyo anasema hii ni upanga ukatao kuwili, tena linachoma na kugawanya. Inaweza kuvigawanya hivi vitu vitatu, ukagawanywa, yani mwili ukagawanywa, nafsi ikagawanywa na roho ikagawanywa. Sababu Mungu siku zote anapotaka kuongea na mwanadamu anaongea naye kwa kupitia roho, na ili mwanadamu aliyoko katika mfumo wa mwili aweze kupokea, ni lazima nafsi itranslate, itafsiri yale yanayozungumzwa na roho, kwa sababu Mungu ni roho. Na ili mtu ayachukue mambo ya mwilini kana kwa njia ya sensi, kuona, kugusa, haya yote ili yaingie katika mfumo wa roho, lazima yapite kwenye nafsi yaweze kutafsiriwa, ya kuweza kumwezesha yule roho apokee ule ujumbe huo aweze kuwakilisha mbele za Mungu. Ndio maana wamwabuduo Mungu halisi watamwabudu katika roho. Kwa hiyo ni jambo la msingi sana mtu kuweza kuelewa hapo katikati. Na ndio maana Mungu akiamua akiona nafsi inaweza ikawa chafu, akaiskipu akatenda kitu kwenye mwili, na hiyo ikaitwa ni muujiza. Tunasema amefanya muujiza, sababu translator, mtafsiri amerukwa. Na ndio maana Daudi anasisitiza kila wakati kwamba nafsi yangu, nafsi yangu, nafsi yangu.
Sababu nafsi inabeba mambo mengi sana, ina connect vitu vyote. Kwa hiyo tunapozungumzia habari ya Kristo yeye kuja kukaa ndani yetu, maana ya kwamba Roho wa Mungu anakaa ndani yetu, na ndio maana anasema Roho mwenyewe kuomba pamoja na roho zetu. Maana juu itupasavyo. Tena hutuombea kiasi cha kuugua kusikoweza kutamkika. Kwa hiyo anazungumza hapa, anasema inaweza kugawanya. Anasema tena ni jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Sasa kama huu wokovu tunaupata kwa neema, sio kwa jitihada. Yaani sisi kwa neema ya Mungu tumeokolewa. Kama kweli tumeokolewa, kinachothibitisha ni yale matunda yanayotoka. Sababu Yesu anasema yeye ni mzabibu na sisi ni matawi. Kwa hiyo haiwezekani Yesu ambaye ni mzabibu, ambaye ndiye amejaa neema, anapoweza sisi ni matawi yake, akatuletea machungwa. Sasa on the way yanapotoka kwenye kwa Yesu kuingia kwetu, yabadilike yawe malimao. Tunazungumza kwamba tunapozungumza kwa habari ya Yesu, maana yale yaliyo kwa Yesu ndiyo yanayokuja kwetu kuzaa matunda. Kwa maana hiyo ina maana kwa sababu sisi kuokolewa kwetu ina maana tayari tunaishi na Yesu. Na kama tunaishi na Yesu, product tunayoitoa tunaitoa kama matawi. Maana sisi ni matawi, tunabeba matunda ya Yesu aliyoko ndani yetu. Kubadilishwa nje kuwa malimao wakati ni machungwa, kwa sababu tunachotoa ni machungwa. Yesu yeye ndo anatuletea sisi ya kuweza kutoa. Ina maana ya kwamba hatuwezi sisi wenyewe hayo. Maana Yesu anazungumza, anasema pasipo mimi nyinyi hamwezi lolote. Na yote tunayoyafanya yanafanyika kwa neema, yeye anayefanya. Kama sisi tukikaa pale tukiwa hatupokei kutoka kwa Yesu tukatoa matunda, ndio maana anasema hata baba yangu atakata na kulitoa hilo tawi, kwa sababu hamna kitu kibaya kama kuwepo. Ni kitu ambacho hakipaswi hata kudhihirika. Kuwepo kwa mtu wakati hayupo, unaonekana upo, umeoccupy nafasi, lakini kimsingi haupo. Kwa hiyo anazungumza, anasema ukiangalia mstari wa 13, anasema wala hakuna kiumbe kisichokuwa wazi mbele zake, lakini vitu vyote vi utupu na kufunuliwa machoni pake yeye aliye na mambo yetu. Ina maana mambo yetu yote yako kwake. Yaani we cannot produce. Kama kweli mtu yuko ndani ya Yesu, hawezi kuambiwa apende, kwa sababu anapenda moja kwa moja, kwa sababu upendo ni tunda linakuwa ndani yake. Hawezi kuambiwa Bwana vumilia. Kwa sababu gani? Uvumilivu ni tunda lililoko ndani yake. Na anajikuta anayaweza yote haya kwa neema. Na sio kwamba analalamika, sio kwamba analia, sio kwamba anafanya kitu gani, lakini huyu mtu ni kwamba anafurahi katika hili. Ndio maana anaposema mtumishi, anaposema furahini, nasema furahini, furahini hata mnapoingia katika majaribu. Anaposema hivyo, watu ambao hawajampokea Kristo, Kristo akawa anakaa ndani yao, wanaona hili linawezekanaje. Unapozungumza kwamba samehe, mtu mwingine anaona kwamba kuna aina ya makosa ambayo unaweza ukasamehe, lakini mengine huwezi kusamehe. Kumbe inatakiwa lazima mtu awe na Kristo ndani yake ili neema iweze kumwezesha kuweza kuachilia msamaha.
Kwa sababu kama sio neema hawezi kusamehe. Na hii neema kama Kristo hayumo ndani, huyu mtu ana struggle katika mwili wake, katika maamuzi yake, kuamua katika maamuzi yake katika mwili, ambayo ni kitu kigumu, hakiwezekani. Kwa hiyo anasema mstari ule wa 14, anasema basi iwapo tunaye kuhani mkuu aliyeingia katika mbingu, Yesu mwana wa Mungu, na tuyashike sana maungamo yetu. Maungamo, anasema tuyashike sana maungamo yetu. Na haya ndio maana anasema iwapo tunaye Kristo, tunaye kuhani, kwa sababu haya maungamo huwezi kuyashika bila kupata neema. Yaani ni lazima neema ndio itakayokuwezesha kufanya hayo. Tutazungumza zaidi nitakapoingia kwenye kuweza kuzungumzia uweza uliomo sasa ndani ya hii. Anasema tunaye huyu kuhani. Kumbuka huyu Yesu ana title zote. Yaani yeye ni kuhani na yeye mwenyewe ni mwanakondoo. Yaani hakuingia yeye patakatifu na damu ya kondoo yoyote. Kwa damu yake mwenyewe. Aliingia na damu yake mwenyewe. Na hiyo damu ndio hiyo damu ni uhai. Ukiangalia Walawi inazungumza damu ni uhai. Na hii damu ya Yesu ndio hiyo inanena. Na ndio hiyo kama wakili kwetu. Yaani sisi tunahesabiwa haki. Ndio maana tunapata wokovu kwa njia ya imani tu. Kwa njia ya imani tu. Na ili tujue kwamba tumeokolewa hii neema kupitia imani, angalie matunda yetu yanayotoka. Tukiona kama tuko katikati ya chuki na hatuwezi kuachilia, hatuwezi kusamehe, tukiona kwamba sisi mpaka tuone sheria ndio tufuate, ina maana tuko chini ya sheria, hatuko juu ya sheria. Sheria haijaandikwa ndani ya mioyo yetu, kama Yesu alivyosema, ninaiandika hii sheria ndani ya mioyo yenu. Haitakuwa tena kwenye vibao, haitakuwa tena kwenye tablet, hamtaiona tena sehemu nyingine, bali itakuwa ndani ya mioyo yenu. Hamtaambizana kwamba Bwana umjue Mungu, wewe umjue huyu. Mtamjua kutoka ndani ya mioyo yenu, kwa sababu sheria imeandikwa ndani ya mioyo yenu. Na huyu Yesu yeye ndio kuhani mkuu. Kwa hiyo anasema kwa kuwa hamna kuhani mkuu asiyeweza kuchukuana nasi katika mambo yetu ya udhaifu. La msingi sana hili, scholar wamelichanganua hili kwa kiasi kikubwa sana. Wamelichanganua hili kwa kiasi kikubwa sana. Kwa sababu gani? Si rahisi kuhani yoyote, mchungaji, askofu, nani, kuweza kuchukuliana na mwanadamu katika madhaifu katika kiwango cha juu ambacho Yesu alifanya. Ndio maana anasema si rahisi kuhani, yani kwa kuwa hamna kuhani mkuu. Biblia inasema hamna kuhani mkuu asiyeweza kuchukuana nasi katika mambo yetu ya udhaifu, bali yeye Yesu aliyejaribiwa sawasawa na sisi katika mambo yote bila kufanya dhambi. Yaani bila kutuangalia kwa ubaya, bila kutujengea chuki, bila kutufanyia jambo lolote ambalo sio, lakini yeye kwa upendo alilifanya hilo. Anasema basi sikiliza sasa. Anasema kiti cha neema kwa ujasiri, kwa sababu sisi ni dependent wa Kristo Yesu. Sisi ni matawi. Kwa hiyo kama ni matawi, ina maana tuwe na ujasiri. Anasema tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe neema, tupewe rehema, tupewe rehema. Unajua kwa rehema zake Mungu ndo anaachilia neema, na kupata neema ya kutusaidia wakati wa uhitaji. Sasa anachozungumza hapa ni kwamba yani uwe na huyu Kristo ndani yako ambaye amejaa neema, yani umsogelee Kristo, yani maana yake wewe kama hujaokoka uokoke, afu uangalie matunda yako yanayotoka, na ukiangalia matunda yako yanayotoka ina maana kweli Kristo yuko ndani yako, na huyu Kristo amejaa neema, na kama huyu Kristo amekaa ndani yako amejaa neema, huyu Kristo basi anasema neema hii itakusaidia wakati wa uhitaji. Ina maana katika maisha, ina maana katika safari kuna mahali ambapo kuna uhitaji. Na ndio maana anasisitiza kwamba tukisogelee hiki kiti cha rehema kwa ujasiri. Anasema tukisogelee kwa ujasiri hiki kiti cha neema ili tupate rehema za Mungu. Maana tukimsogelea yeye naye anatusogelea. Tukimsogelea yeye Bwana, tuna kwa rehema zake tunakaa na neema. Yaani unakaa na Kristo ambaye amejaa neema na kweli. Yaani neema na kweli ziko ndani ya Kristo, na huyu Kristo yuko ndani yako. Huo ndio wokovu sasa. Na sasa huyu Kristo ambaye yuko ndani yako, ambaye amejaa hivyo vitu vyote, anakuambia kwamba hii neema ambayo unaipata itakusaidia wakati wa mahitaji. Kwamba kuna wakati kutakuwa na mahitaji. Sasa hii neema itakusaidia. Sasa maana yake ni kwamba sasa inabidi ujue sasa uweza ulioko ndani ya hiyo neema ambayo inasema itakusaidia wakati wa uhitaji. Wakati gani unahitaji? Uijue uweza ulioko ndani ya neema. Hili sasa litakuwa ni la kipindi kingine. Kujua sasa uweza ulioko ndani ya hii neema. Lakini neema inapatikana katika Kristo. Na hamna kipimo kingine cha kukwambia wewe kwamba wewe kujua kwamba umeokoka zaidi ya matunda yako. Na hakuna anayekujua wewe zaidi ya wewe mwenyewe na Mungu aliyekuumba wewe. Na ndio maana amezungumza kwamba yani hili neno lina uwezo hata kukugawanya wewe na nafsi yako, kukugawanya wewe na roho yako, kukugawanya wewe na mwili wako. Lina uwezo huo. Yaani ina maana Mungu ana mamlaka yote kwa kiumbe alichokiumba. Na hii neema ukiipata, tutajua kazi za hii neema zinatusaidia sasa, ili kujua sasa ni yani ikoje, inatusaidiaje. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa muda niliopewa nadhani ni sasa ninapaswa kuachilia kurudisha kipindi kwa viongozi au waratibu waweze kuendelea kama kuna maswali au kuna kitu chochote, lakini tumefika karibu nusu ya jambo hili ya kuongelea hii habari ya neema.
Amen.
Namshukuru Mungu kwa sababu kwa kweli kupata hii nafasi ya kuweza kufanya hivi ni kwa neema, kwa mazingira yaliyopo na mazingira nilionayo ni kwa neema tu. Karibu viongozi na waratibu.
Amen.
Amen. Amen. Amen. Asante sana mtumishi wa Mungu Mchungaji NicholasChove kwa kuwa pamoja nasi kutufundisha vizuri kabisa katika sehemu ya kwanza ya somo pana na zuri la Ijue Neema ya Mungu na Ijue Neema ya Mungu na uweza ulioko ndani yake. Somo zuri kabisa hilo. Tumeweza kusikia sehemu ya kwanza kwa siku ya leo, na kama kawaida basi kipindi cha Bible Study huwa baada ya kusikiliza kwa muda wote huu unapata nafasi ya kuhakikisha kwamba uko pamoja na mtumishi. Utapata nafasi ya kuuliza swali ama kuchangia katika yale ambayo umeweza kuyadaka kwa siku ya leo. Kumbuka basi laini zetu wote zipo katika mute. Tafadhali angalia simu yako, utabonyeza alama ya nyota nambari 6, yani star 6, itakutoa katika mute. Jitambulishe japo kwa jina la kwanza na pale ulipo. Swali lako ndani ya dakika 2. Yule ambaye atakuwa anajibu swali ama kuchangia, whether ni Mwalimu Chove ama mwingine yoyote, utaongezewa dakika 1 ya upendeleo, utapata dakika 3. Karibuni, uwanja upo open.
Naomba tuchangamkie muda, angalia simu yako, jitoe katika mute. Utafanya hivyo kwa kubonyeza alama nyota nambari 6 mara moja tu. Karibu. Nina imani nasikika vizuri, just in case. Naomba nipate uthibitisho kama nasikika.
Unasikika? Na unajua mara nyingi sana ukiona watu wamekaa kimya kuna mawili.
Amen.
Wanaweza wakawa wameelewa sana au hawajaelewa kabisa, yaani hakuna katikati.
Amen, amen. Kuelewa kabisa hilo nitatoa surufu, lakini na imani kwamba inawezekana wameelewa zaidi, na tuna culture ya kiuvivu hivi cha kutegeana. Kwa hivyo naweza nikawashangaza watu siku ya leo.
Bwana asifiwe.
Sasa tu dakika moja nyingine, kama nisiposikia swali basi nafikiri tutamaliza mapema leo.
Asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen, amen, amen. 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 Nimesikia sauti za watumishi wawili. Nitaanza na sauti ya ng'ambo and then nitarudi sauti ya Oklahoma. Mtumishi karibu.
Asante, asante sana mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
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 Kwa kweli mimi namshukuru sana mtumishi Chove, mchungaji amefika mahali, yani ameipaza neema imekuwa kubwa kiasi kwamba kweli nimejua kwamba ninaishi kwenye neema ya Mungu. Kwa hiyo somo limeeleweka, mimi binafsi nimelipenda na Mungu azidi kumbariki mchungaji. Amen.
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 Amen. Asante sana kwa baraka hizo zimechagizwa vile vile mtumishi wa Mungu Gladness Msemo live kutoka pale nyumbani Tanzania. Mungu aendelee kukubariki pale ulipo na huduma yako.
Amen, amen, amen.
Amen. Sasa tumerudi Marekani. Karibu mtumishi wa Mungu Mchungaji Magesho.
Amen, amen. Nashukuru sana mtumishi wa Bwana Kaka Jerry, lakini pia vile vile kama mchungaji wangu Gladness alivyosema, na mimi pia naungana mkono kabisa na yeye nikisema kabisa kwamba mtumishi wa Mungu Chove, mchungaji wetu pia umefundisha vizuri kabisa katika swala la neema. Kwa kweli Mungu akubariki sana. Kwa mimi kuna kitu cha ziada nimepokea hapo, ila labda tu swali kwangu kwako mtumishi wa Bwana, tuseme kwa mtu ambaye ana struggle kutembea katika neema ya Mungu, utawezaje kumsaidia hapo? Unajua wakati mwingine tunakuwaga na hii hali ya self righteousness ya kwamba mtu anafikiri kwamba labda mpaka afanye A, B, C, D ndipo Mungu amkubali. Au unakuta mtu mwingine ana struggle, anasema kwamba sijapokea jibu langu kwa sababu labda sijaomba vya kutosha, labda sijatoa sadaka ya kutosha. Kwa unakuta mtu namna hiyo ana struggle na neema ya Mungu, au anasema kwamba man, nimetenda dhambi, sijui kama Mungu atanikubali tena. Kwa hiyo mtu ambaye ana struggle na neema ya Mungu, utawezaje kumsaidia katika ile eneo? Amen.
Amen.
Wow.
Amen. Amen.
Man, swali zuri sana mtumishi wa Mungu.
Nashukuru sana.
Na nikaribishe mchungaji Chove. Endelea. Asante.
Nashukuru sana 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 mtumishi wa Mungu Mangesho kwa mchungaji Mangesho kwa hilo swali ambalo ni zuri sana, lakini hilo swali litajibiwa vizuri sana kwenye tunapojua sasa uweza wa neema, kwa sababu uweza wa neema unategemeana na yule mwenyewe ambaye anaishi katika hiyo neema. Nitalieleza vizuri sana wakati utakapofika katika kipindi cha pili. Unajua wakati mwingine watu wanapata shida. Ukiomba kawaida Mungu huwa anajibu. Na sasa tatizo Anaweza asijibu ulivyoomba wewe, lakini amejibu. Sasa kuelewa kwamba hii imejibiwa pia ni neema. Kwa mfano utatambua kwamba aliomba Bwana wetu Yesu Kristo akiwa katika mwili, akiwa katika mwili, kwa sababu yeye ni 100% mwanadamu na ni 100% Mungu. Kwa hiyo aliomba akasema, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, na si nitakavyo mimi, bali mapenzi yako yatimie. Na Biblia inasema wakaja malaika wakamtia nguvu. Biblia inasema hivi. Kwa hiyo kwa sababu gani? Kwa sababu hili jambo ilikuwa ni lazima apite kwenye kile kikombe kwa kutimiza lile kusudi. Mwili ukawa unakataa, lakini roho inataka. Sasa kwa sababu yeye ni mwanadamu 100%, ule mwili ukawa unataka hata uweze, yani ikiwezekana kikombe kile kiepuke. Lakini kwa sababu neema iliyojaa katika Roho Mtakatifu, neema hiyo ikawezesha yeye kupita katika kile kitu. Yaani neema hii inamwezesha mtu kupita. Sasa tutakapoingia katika hiyo huo uweza uliomo ndani ya neema, tunaweza tukaangalia mambo mazuri na yakamsaidia mtu hata yule ambaye anapita kwenye changamoto, na wengine wanapita kwenye changamoto ya kusamehe. Na pia kuna mazingira mawili kwamba unapoweza kupita kwenye changamoto ya kusamehe, inawezekana pia ndani ya kuishi ndani ya Kristo, yamkini hauko ndani ya Kristo, kwa sababu watu wengine wanafikiri kwamba ni unakuwepo ukisema tu kwamba nakuwa ndani ya Kristo, uko ndani ya Kristo. Kuna mambo mawili, kuna kuamini moyoni na kukiri kwa kinywa, kama inavyozungumza Warumi 10 mstari wa 9 na wa 10 kusema kwamba ukikiri na kuamini moyoni. Sasa tatizo liko kwenye kuamini. Ni rahisi kusema naamini, lakini ni vigumu kuamini. Na ukiamini, ndio maana Yesu alirate ile kiwango cha kuamini, akasema kama ukiamini kama chembe ya haradali, ukiwa na imani kama chembe ya haradali. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba imani ina kiwango. Na kile kiwango, na ukumbuke kwamba imani ndio ambayo inakuingiza wewe, unakuwa yani unakuwa partnership na Kristo Yesu, ambaye wewe ukibatizwa unasema nayo ni imani inahusika. Kwa hiyo imani ni fakta kubwa sana katika maeneo yote katika maisha yetu ya kiimani, ya kiroho. Na kwa sababu hiyo basi ina maana ya kwamba unaweza kukuta mtu anashindwa kusamehe, lakini anasema kweli Bwana mimi nimeokoka, lakini anashindwa kujirudi na kuangalia matokeo yake, product inayotoka nje. Na ukitaka kujua uponyaji unaanza pale mtu anapogundua udhaifu. Unapogundua kosa ndipo uponyaji unaanza. Kwa hiyo kuna watu wengine wanakosa lakini hawajui kama wamekosa. Yaani unakuta mtu yeye ni anatukana, anatenda maovu, anafanya yote yani mambo yote ambayo ni mabaya, na anasema ameokoka. Kwa hiyo yani inawezekanaje Yesu akatoa matunda hayo? Kwa sababu huyu mtu ni tawi. Sasa kama wewe ni tawi, inawezekanaje Yesu akatoa hayo yanayotoka? Yaani unaweza kusikia mtu ameokoka lakini akafanya kitu ambacho yani watu wakatoa macho. It's okay. Lakini je, huyu mtu bado akaking'ang'ania kile kitu? Yake ni nini? Maana yake ni kwamba hakuna Roho wa Mungu ambaye anamfunulia dhambi. Unajua Roho wa Mungu anapoishi ndani yetu anatufunulia dhambi. Unaweza ukafanya kosa, lakini hata utashangaa hata usiku haupiti unakosa amani. Maana yake nini? Anakufunulia, unajua umekosea wapi, unatubu. Sasa haya tutazungumza kwanza kwenye uweza sasa ulioko ndani ya hii neema, ambapo ndio tuangalie sasa jinsi gani tunaweza tukasaidiana kwenye yale maeneo ambayo unakuta mtu ana struggle kwenye maeneo mbalimbali, na tuweze kujua, kwa sababu ni lazima mtu ajue tatizo ndio uponyaji uendelee. Unajua hata ukienda hospitali daktari lazima anakuambia chukueni labs za huyu mtu ili tuweze kujua tatizo, sasa ndio uponyaji uanze kufanyika.
Hawezi kusema tu okay, sasa huyu anakuja mpe hizi na hizi na hizi na hizi. Hiyo sio sahihi. Kwa hiyo maana yake ni kwamba ni lazima mtu afike mahali kwamba agundue tatizo. Tutaliongea vizuri sana kipindi kinachokuja. Mtu ajue tatizo, na ukisha acknowledge tatizo unaiachilia sasa neema ya Mungu. Ndio maana unaona tulipoishia hapa, tumeishia kusema kwamba tuipate neema itusaidie wakati wa uhitaji, kwamba kuna wakati katika hii safari tutahitaji. Sasa wakati huo tutakapohitaji, hii neema itatusaidia. Sasa hii neema ina uwezo gani wa kutusaidia kwenye maeneo haya? Whether tunahangaika katika kudumu katika kusamehe, au tunadumu katika, yani tunaishi maisha labda ya kulalamika. Ndio maana nilizungumzia kuhusiana na blessed life. Tunapita, kuna kitu gani hapa, kuna changamoto gani ambayo iko hapa, baada ya kujua uweza wa neema, uweza wa neema, kwa sababu neema yenyewe ni kama vile mfumo wa air, inaingia kila kona, inaingia kila mahali, inaweza ikapita kila mahali, na unaweza ukaangalia kwa mbali ukaanza kusema mbona huyu anafanikiwa hivi, anafanya hivi, anafanya hivi. Huwezi kujua neema ya Mungu inayomzunguka. Huwezi kujua neema ya Mungu. Tutakapoongea kuhusiana na ule uweza wa neema, basi tunaweza. Sasa hivi nilikuwa napenda tu kuzungumzia kuhusiana na neema yenyewe ni nini, ambayo nimesema ni kibali cha kiungu, ni kibali cha Mungu ambacho Mungu anakitoa, yani anakiachilia, anakifunua. Sio kwamba neema ipo, neema ilikuwepo. Angalia hata wakati huo tutaona kwamba kuna wale wana wa Haruni waliuawa madhabahuni. Umeelewa? Sio kwamba neema haikuwepo, neema ilikuwepo, lakini ilikuwa haijafunuliwa kwao. Na kwa sababu haijafunuliwa kwao, wakatenda dhambi, wakajikuta wameangamia right away. Kuna hao akina Anania na Safira, hawa ambao walikuja wakadanganya, wakasema vitu kama hivyo. Tutazungumza tuweze kuona kwamba inakuweje. Wale watu wakaangamia pale pale. Kaambiwa wamemdanganya Roho Mtakatifu sio nani. Inawezekana neema kwao ilikuwa haijafunuliwa. Sasa tutaangalia kwa namna gani inakwendaje haya mambo. Na ndio maana unaweza kukuta siku hizi mtu anaweza akaenda madhabahuni amelewa. Yule mtu akasurvive kabisa, akaishi. Yaani hana shida. Au mtu akasema uongo madhabahuni, au mtu akafanya mambo ya ajabu madhabahuni, lakini yuko okay. Mtu anaweza akaamua kujitafutia pesa kwa jambo la Mungu, au mtu anaweza akafanya mambo ya ajabu lakini akawa okay. Sasa hiyo ndio tutaangalia tuone inakuwaje, kwa nini iko hivyo. Hiyo itakuwa ni nyakati ambayo Mungu atatupa unaokuja.
Amen, amen, amen.
Amen.
Sana sana mwalimu kwa jibu zuri hilo. Nafikiri mtumishi wa Mungu mchungaji Mangesho, umeweza kufanikiwa kumwingiza mwalimu a sneak peek katika kile ambacho amejiandaa kufundisha katika juma lijalo. Lakini kabla sijamaliza hilo, naomba nirudi kwako mtumishi Mangesho, tuko pamoja?
Tuko pamoja kabisa, and I'm looking forward for next week. Barikiwa sana.
Amen.
Amen.
Amen. Asante sana, asante sana. Wahenga walisema wakati ukuta, na wengine walisema ujanja uwahi.
Asifiwe.
Wale ambao waliwahi kuweza kuuliza maswali kwa siku ya leo,
Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
kwa sababu ya muda wa mwalimu, labda kabla nimesikia sauti mbili ambazo zimekuja kwa kuchelewa.
Bwana asifiwe.
Mtumishi wa Mungu Nicholas, nafahamu kuna sehemu anaingia na kusikia mtumishi, nipe muda kidogo. Mchungaji Chove, nafahamu ulikuwa una udhuru wa kukimbilia sehemu, una dakika 5, tuendelee kidogo.
Sio mbaya, endelea, tunaweza nika survive.
Amen. Basi nitaomba tuweze kuheshimu hizo dakika 5, nikukaribishe mtumishi wa Mungu, nimekusikia ukiita hapo. Karibu kutoka nyumbani Tanzania. Ongeza sauti. Umerudi katika mute, mtumishi wa Mungu Reverend John.
Bwana asifiwe.
Na sasa tunakusikia.
Bwana Yesu
Amen. Amen.
asifiwe.
Ulishabonyeza alama nyota nambari 6, sasa nitakuondoa katika mute. Karibu, endelea. Kuna vibe kidogo, but nafikiri unaweza kusikika. Jaribisha tena. Mtumishi wa Mungu kwa kapipi.
Bwana Yesu asifiwe. Wakati tunamsubiri mtumishi wa Mungu, naweza kuendelea?
Amen, amen. Taendelea na Oli kwa dakika 2, karibu.
Asante, asante. Namshukuru sana sana Baba Mchungaji NicholasChove
Niliondoa nyuti mapema.
kwa somo zuri zuri kabisa. Mungu akubariki sana sana.
Swali langu naloliuliza naona kama umelijibu kiasi fulani, lakini ngoja niulize. Mara nyingi sana mtu anapofundisha kuhusu neema au anaongelea kuhusu neema, mara nyingi sana utakuta kuna inaongelewa pia rehema. Sasa nilikuwa naomba tu yani kwa ufupi hivi vitu vinaendana, yani vinaendana kivipi neema na rehema? Sijui nimeeleweka.
Amen. Swali zuri kabisa. Nafikiri umeeleweka vizuri kabisa. Karibu mtumishi mchungaji Chove.
Amen. Asante sana kwa swali zuri sana hilo, lakini rehema ni tena ni kitu kikubwa sana ambacho pia kinaweza kikachukua muda mrefu sana kukizungumzia, kwa sababu rehema ndiyo inayomfanya Mungu akaachilia neema. Na ndio maana ukisoma, nilipokuwa nikisoma anasema ukisoma ule mstari wa 16 kwenye Waibrania 4 mstari wa 16 anasema, basi na tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupate rehema na kupata neema, kwa sababu rehema ndiyo ambayo inamfanya Mungu, yani rehema za Mungu ndizo zinazofanya neema yake iweze kuoperate vizuri. Kwa hiyo rehema nacho ni kitu kingine ambacho ni vizuri kuweza kukikaa kukitafakari, kwa sababu rehema kupatikana kwake ni Mungu kupendezwa. Yani neema inaachiliwa baada ya Mungu kufanya rehema zake, na rehema inakuja kwa Mungu kupendezwa. Kwa hiyo Mungu, yani kwa rehema za Mungu, ndio maana utakumbuka mwanzo wakati naeleza nilisema kwamba neema ni kibali cha kimungu ambacho Mungu humpa yeyote sawa sawa na rehema zake. Kwa hiyo ina maana rehema ndio inayo, yani rehema ninazungumzia huruma, ninazungumzia yani jinsi ambavyo Mungu, kwa sababu rehema iko tied sana na kusudi la Mungu. Ndio maana nasema rehema nayo ni somo jingine kubwa zaidi. Yani rehema iko tied na kusudi la Mungu. Ndio maana ukiangalia hapa unasema kwamba okay, unapata rehema kwa rehema za Mungu. Mungu anaachilia neema yake ili hii neema sasa iweze kuwafanya watu waweze kurejea kwenye kusudi la Mungu. Kwa hiyo maana yake ni kwamba neema. Sasa nataka kuenda kuanza kuelezea habari yani uweza wa neema. Kwa hiyo anyway, labda hilo swali pia tutaendelea kulijadili tunapoendelea kwenye uweza uliomo ndani ya neema za Mungu, kwa sababu ni somo jingine ambalo ni kubwa pia, kwa sababu hivi vitu ni part and parcel. Kwa rehema za Mungu ndio maana anafunua neema, kwa rehema zake anafunua neema. Na ndio maana ukimwombea mtu, kwa mfano, hata mtu ambaye hajaweza kutubu, hajaweza kufanya nini, ukimwombea unaomba rehema na neema. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba hii rehema ambayo iko tied na kusudi la Mungu. Biblia inasema hata kama huyu mtu alikuwa na dhambi, huyu mtu atakwenda kusamehewa, atakuja kuponywa, atafanya nini, lakini lengo hasa ni kuingiza kwenye kusudi la Mungu. Yaani huyu mtu atakapo ile neema itakapo sasa fanya utimilifu wake pale, ina maana huyu mtu anarudi kwenye kusudi la Mungu. Kwa hiyo unapogusa mambo ya rehema, unagusa kusudi la Mungu. Kwa hiyo ni eneo jingine kubwa kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen,
Amen, amen.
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 Asante sana.
Asante sana. Kabla sijarudi kwa dada Olivia, labda nijaribishe kwa nafasi ya upendeleo pale Reverend John Kapipi kubonyeza alama ya nyota nambari 6 *6.
Asante sana mchungaji.
Bwana asifiwe.
Amen. There you go. Karibu sana.
Asante sana. Kwanza nishukuru kwa ajili ya somo zuri, lakini nina swali moja ambalo nilihitaji pia na mimi kufahamu hapo kwamba hii neema Ni kwa ajili ya watu maalum au ni kwa ajili ya watu wote kabisa ambao wako hapa duniani? Ningependa kufahamu hapo kwamba neema hii, maana amesema ni kibali. Sasa ni kwa ajili ya watu maalum tu au ni kwa ajili ya kila mtu tu ambaye yuko duniani anaweza akaipata hiyo neema, na anaipataje? Asante sana.
Amen.
Amen. Amen.
Asante sana.
Amen.
Nitamrudisha mtumishi wa Mungu NicholasChove. Mchungaji Chove, nitakupa dakika 3 tujaribu.
Amen. Neema imefunuliwa kwa watu wote. Sasa ndio maana ukiangalia mwanzoni wakati ninaeleza hapa, nilikuwa naeleza kwamba Mungu anafunua, amefunua neema. Neema ilikuwepo na ipo na itaendelea kuwepo neema, ila inafunuliwa. Neema inafunuliwa sasa, inafunuliwa kwa mtu fulani. Sasa hii neema ni, amezungumza mtu habari ya rehema, kwamba hii neema ina tai na rehema. Mtu anapozungumza neema na rehema, anasema tukiweka maombi hapa ya rehema na neema, hata kama huyu mtu ana shida gani, huyu mtu anapokea uponyaji. Kwa nini tunasema hivyo? Kwa sababu gani? Na nimesema kwamba hii rehema imetai na kusudi la Mungu. Kwa hiyo hii neema sasa kazi yake, uweza wake uliomo sasa ndio tutakapoanza kuzungumza sasa ule uweza wa neema ndio utaweza kurichi watu kuweza kuelewa. Lakini neema imefunuliwa kwa watu wote. Neema imefunuliwa kwa watu wote, kwa sababu Biblia inasema Mungu humpa yeye ampendaye sawa sawa na rehema zake. Yeye huachilia kwa yeyote ambaye anampenda. Sasa unajua, kujua kusudi la Mungu, kujua kusudi la Mungu huwezi ukalijua isipokuwa Roho wa Mungu anapokuwa ndani yako, ndio anaweza kulifunua kusudi la Mungu. Sasa huyu Roho wa Mungu, tutakapoangalia sasa uweza wa hii neema, tunaangalia sasa huyu Roho wa Mungu anapataje ushirikiano mpaka huyu mtu neema inaweza, na nimesema neema inakuwa kama katika mfumo wa air, inaweza kupenya sehemu ambazo watu wengine wakabaki na midomo wazi. Watu wakasema sasa hata hapa inakuweje? Maana mawazo ya mwanadamu sio sawa na mawazo ya Mungu. Mipango ya mwanadamu sio sawa na mipango ya Mungu. Ndio maana hapa dunia sasa hivi inachanganyikiwa, dunia ina watu wengine wanafika mahali wanawaona hawa wadhambi hawastahili hiki, lakini Mungu anawaona pengine wanastahili, lakini kwa sababu ya jicho la kimwili la mwanadamu anaona kwamba huyu hastahili hiki, huyu hastahili hiki. Lakini Mungu ambaye ameumba akiangalia, anaangalia, anaona huyu anastahili hiki, atafanya kazi yangu. Wakati mwingine unaangalia unaona kwamba hebu angalia jinsi hawa wana wa Israeli katika kabila la Yuda hasa nazungumzia, walikaa uhamishoni miaka nazungumzia zaidi ya 50 wamekaa, lakini Mungu akamleta, asitumie kuhani wala nani wala nani, akamleta Cyrus. Cyrus huyu ni mfalme wa Syria huko, ndio akaja kuwatoa wale watu pale. Yaani neema ya Mungu ikaingia kwa huyu mtu Cyrus ambaye hata siye muamini pale, akaja akawatoa Waisraeli warudi, akawapa kibali warudi Yerusalemu, na huko Yerusalemu akawasaidia na kulijenga hekalu. Huyu mtu alikuwa ni mtu mwingine kabisa. Yaani alikuwa ni mtu ambaye watu wengine wanasema sasa hapa inakuweje? Maana kimsingi Waisraeli wenyewe walichanganyikiwa. Walisema sasa, walianza kusema sasa hivi tuko chini ya Israel, tuko chini ya Cyrus, tuko chini ya Persia au tuko chini ya Mungu? Wakaanza kuwa na maswali sasa, wanaanza kujiuliza. Wanaanza kusema sasa hapa mbona inakuwa hivi? Yaani ukijua neema ya Mungu inavyo uweza wake, utaona, kwa sababu Mungu, ndio maana nimesema kwamba inakwenda kwenye na hii rehema inatai kwenye kusudi la Mungu. Kwa hiyo Mungu anaweza akaachilia neema yake mahali popote pale kutimiza kusudi lake, na jinsi ambavyo anaweza akaiachilia hiyo neema inakuwa ina kazi gani? Ndio hicho kitu ambacho tutakinani. Swali lako ni zuri sana ndugu yangu, umeuliza swali zuri sana. Neema, lakini neema ni kwa watu wote, Mungu ambao anakusudia kuwafunulia, anafunua neema. Sasa sisi ambao tunaamini katika Kristo, neema yetu inapatikana ndani ya Kristo Yesu, inapatikana ndani ya Kristo Yesu, na tunahamasishwa kusogelea kiti cha rehema, yaani tuishi katika wokovu, huyu Kristo akae ndani yetu, ili ile neema ambayo imejaa ndani yake na kweli iweze kufanya nini? Iweze kutusaidia wakati wa mahitaji. Lakini neema ya Mungu imefunuliwa kwa watu wote.
Amen. Amen, amen, amen. Sana sana kwa majibu hayo mawili. Nitaanza kwa dada Olivia, pamoja na kwamba nafikiri kwa kuna agano kwamba atakuja sehemu ya pili katika swali lako lile, lakini rudi kwako kiprotocol. Tuko pamoja?
Amen, tuko pamoja, nashukuru sana.
Amen. Asante sana. Naam, naingia nyumbani Tanzania, Reverend Kapipi, tuko pamoja?
Ya, tuko pamoja, na kwa kuwa bado kipindi kinaendelea, tutangoja tusubiri ki next session afu tutajua tutafanyaje.
Amen, amen. Na hiyo next session itakuwa ni tarehe 13 Alhamisi ijayo, sehemu ya pili ya somo hili. Nakumbuka basi huu ni mwezi mrefu, tuna Alhamisi 4. Na ila Alhamisi tarehe 27 itakuwa ni Alhamisi ya mwisho mwezi huu. Ikitokea dawati limeona kwamba bado kuna maswali ya neema na rehema, basi tutamsamo na mtumishi wa Mungu Mchungaji Chove tuwe naye tena tarehe 27 ili tuende kama pana zaidi katika hilo. Kwa leo naomba nichukue nafasi hii basi kuweka nukta kwa sababu ya muda. Nimshukuru mtumishi wa Mungu Mchungaji NicholasChove kwa kuweza kuwa pamoja nasi katika sehemu ya kwanza ya somo hili zuri na pana. Niwashukuru vilevile watumishi Gladness Msemo kutoka pale Mwanga, Kilimanjaro, Tanzania kwa changizo lako lile, Mchungaji Elisa Mangesho kwa swali lako na changizo kutoka pale Tulsa, Oklahoma. Tulimsikia dada Olivia kutoka pale New Jersey kwa swali lile zuri kabisa. Sauti ya mwisho mmesikia ni Reverend John Kapipi kutoka pale Dar es Salaam, Tanzania kwa swali lake vile vile zuri kabisa ambalo limeweza kutuweka pamoja vizuri. Kabla tutawanyika kwa siku ya leo, basi kama uko katika nafasi nzuri ya kuzungumza, naomba nimkaribishe tena mtumishi wa Mungu Mchungaji Absalom Nasua kwa nasaha zake na kutuarisha kipindi kwa siku ya leo kwa sala ya jioni. Karibu Mchungaji Nasua.
Asante sana. Basi na mimi nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mchungaji Chove kwa somo zuri, somo pana na somo ambalo tunaendelea nalo kwa kipindi kinachokuja, kwa jinsi ambavyo amelileta kwetu. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu.
Amen.
Basi Mungu tunayemtumikia kwa nguvu, upendo na uaminifu, yeye ambaye ahadi zake ni kweli na amini kwa wote wamchao, awalinde, awatunze, awafanikishe katika kila tendo jema, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen.
Amen, amen, amen.
Amen.
Amen. Sana sana mtumishi wa Mungu Mchungaji Absalom Nasua kwa kutuarisha kipindi kwa sala ya jioni, na kwa mara nyingine basi dawati likiendelea kumshukuru tena mchungaji NicholasChove kwa kuwa pamoja nasi kwa siku ya leo. Kumbuka basi kuisha kwa kipindi hiki cha Bible Study ni maandalizi ya mwendelezo wa kipindi hiki kwa wiki ijayo katika sehemu ya pili, na vile vile mwendelezo wa vipindi vingine vinavyojia kwa hisani ya makanisa Umoja. Umoja Prayer Line itakuwa hewani kama kawaida saa 12 asubuhi kwa saa za pale Texas. Tukutane tena. Kwa niaba basi ya wenzangu wote wa dawati hili la Umoja Bible Study, dada Priska Mungai-Mshana, dada Hilda Byabato-Curry pamoja na brother Jimmy Msemo, anaitwa Jerry Mkonyi, tunawatakia wote amani ya Bwana. Tukutane tena katika vipindi vyetu vijavyo. Amen.